Hujambo na karibu kuungana nasi hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika makala ya usalama ni vyombo vya habari Kwetu News TV. Hapa tumekuja kukutana na Jenerali Kuruninga katika maeneo yake kwenye defense za kwake hapa misituni kuzungumzia mawili matatu kuhusu usalama wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametoa hotuba kusema kwamba mwaka wa 2028 uchaguzi hautofanyika ikiwa vita mashariki mwa DRC havijamalizika. Ina maana Kivu Kaskazini na Kivu Kusini uchaguzi utafanyika kwa nini wakati ambapo vita bado vipo? Hilo limetusukuma kutafuta viongozi wa wazalendo. Nini vita havimaliziki? Ikichukuliwa mfano siku chache zilizopita huko mashariki, ni kwamba wazalendo walisema kwamba watakapofika Uvira, watakapofika barabarani, vita dhidi ya M23 kwao ni mchezo tu na watavimaliza. Lakini sasa walipotoka Fizi kufika Uvira, wameganda Uvira na wameahidi kwamba wataenda hadi Goma, hadi Bukavu. Leo rais sasa amesema kwamba vita visipomalizika uchaguzi haufanyiki. Tuko na mmoja kati ya viongozi wa wazalendo hapa. Hujambo kiongozi?
Tunasema mjambo ndugu mtangazaji.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Kuruninga Venasi Izake.
Kamanda Kuruninga Venasi Izake, tumekuja kukuoneni hapa. Nyinyi wazalendo mlisema kwamba mtakapofika hapa Uvira mtaenda hadi huko Bukavu, lakini mpaka sasa hatuwaoni. Ndio maana tumekufuata huku porini tujue kwa nini huko Uvira mnazidi kuganda. Leo rais anasema kwamba uchaguzi hautafanyika ikiwa vita vimaliziki.
Ndugu mtangazaji, mimi najua kama vile habari ya rais na kama nasira, sisi tunajua kuko wazalendo, tuko maparti sur parti, tunajua kuko wenzetu wazalendo ambao wenyewe wanapatikana ngambo ya Fizi, ambao wenyewe wamesema eti watakuja, wako na 7000 soda watakuja Uvira ti kuprogresse kuingia ti kuprogresse ti Goma. Kwani kiajabu tulikuwa kusikia ambao wenzetu wazalendo wanakuja na ile ma 7000 home soda de wazalendo de VDP wataendelesha muradi, tuendeleshe tugomboe nchi na vote. Rais naye mwenyewe aweze akafanye vote na vita ingali. Ndugu mtangazaji.
Sasa mbona mnazidi kuganda? Nini kinawazuiza? Mlisema kwamba nyinyi wazalendo mkipewa hivi vita ni siku mbili siku tatu tu. Sasa tangu mwezi wa pili mwaka 2010, 2020 na kama na tano kama 2024 hivi hamtoki Uvira.
Ndugu mtangazaji, sisi kama tunaganda, haiko waseme kuganda, haiko watu wote njo wanastahili kuganda. Hapana, sisi tunajua tuko na lengo ya kufanya kazi, kwani sasa ile kufanya kazi kwa ile tuko tunajua wenzetu wanatoka kuzone Fizi na sisi tunakutana hapa mterritoire ya Uvira wala muvile ya Uvira, tunajua kama tutaendelesha kazi, kwani tulikuwa tunasubiria wakuu viongozi wenyewe wanatia manani ma coordination mengine mengine ma unité spéciale kama ndio walisema eti wataendelesha ti kuendelea mpaka mbele, kwani tunaona tunaikala Runingu, tunakuja Biriba, tunakuja hapa nani parti za kuingia hapa pembeni hapa Kala, kuendelesha tu tunaona Kabunambo pale enemi, tuko tunaikala pembeni na enemi, hatujui shida niko nakuwa ni nini. Mimi kazi yangu baniite twende tupigane vita, kwa kusema eti nende nikale tu siko na progresse, ile nasema kwangu ile negative, siwezi nikaendelesha ile kazi.
Hapo hapo sasa ndo tunaona kama vita ambavyo vimepigana, mnaonana hivi uso kwa uso kabisa, hata kupepeana na M23 mnapepeana. Na nyinyi ndo mlisema kwamba si mimi kiboko chao, mimi sijui hivi fyeka hadui. Wengine wakasema mimi ndiye simba la kabila wa Yuda, mwingine akajitapa, wengine wakasema mimi ndiye fulani. Sasa ndo wananchi wanatamani kujua majitapo yote hayo mnaishia wapi? Uchaguzi huu unasimamishwa au ikiwa hammalizi vita ambavyo mliviomba na mnaonana uso kwa uso, je, mmekula rushwa baba?
Mimi ninasema hivi kwa raia yote ya Kongo, lakini sisi hatukuli rushwa, lakini kwani hii vita iko na shimama ni kuhusikana kwa sisi wakuu viongozi wa wazalendo wa general wakuu wa VDP wazalendo, njo maana inasababisha hii habari ya vita kushimama kila mara, kwani sisi tunapenda ni kuprogresse.
Gisi mimi niko hapa, mimi kuruninga, sitaki mtu akuniita uende kufro Runingu, uende kufro Kiliba, wala Biriba. No. Unaona kuko tofauti ya Runingu, kuko Biriba, kuko na Kiliba. Sipendi uniambie niende nikale, ninapenda uniambie tuende tu progresse, tuendeleshe kazi. Lakini usiende nikale pale tu tunaona adui uso kwa uso, ile sio vizuri kwangu.
Na ni kweli wamesema kwamba wazalendo wote mtoke barabarani mwende ku front. Kwa nini unabaki huko?
Ndugu mtangazaji, sisi tunajua tuko tunasukuma watu kufro. Haiko fro ya Runingu tu njo fro, wala haiko fro yenyewe watu iko pale nani Kiliba njo fro. Fro ni za mingi, fro iko nani tunaenda mzoni Fizi kuko fro, tunaenda hapa kwetu Uvira mwa plateau na haut plateau kuko fro, lakini kameme tunaangalia ile yote ni fro tu, lakini hatuwezi tukagusie kwa kila aina.
Ndani ya moyo wako mnafichama nini? Ni kama una hasira hivi. Mnaenda ku front na mprogresse. Unasirika na nini au jala?
Ndugu mtangazaji, sisi tunasema kuprogresse, kuna progresse. Tungekuwa sema eti hatuko tuna progresse, tuko tutumana wa vijana. Lakini me tunasubiria wakuu viongozi wanaitwa wa mainte speciale wa ma coordination zote zile zenye ziko pale. Sisi wote tushimame twende kwenye nani, kwenye shamba la vita pale. Hatuwezi ikala pale na adui, tulikuwa tunaona na adui siri plus, hapana, negative.
Unaposema kwamba hamtaki kwenda ku front bila kupigana huko kuikaa tu hivi, hayo malalamiko mshawaambia viongozi wa kijeshi kwamba hamtaki kwenda kukaa kama vile 33e region?
Mimi gisi niko hapa najua wakuu viongozi wetu wanajua hizo habari. Tushazisema kila mara, tuko tunasema gisi mimi niko hapa kuruninga. Wewe ukatale usipokatala, mimi nishakazisema. Na pia tunafanya hata vikao tunazisemaga. Lakini kwani kunakuwa ni probleme moja. Probleme yetu nakuaga nayo yenye tuko tunaambia wa viongozi hawatatimiza maneno yetu tunawaambia. Hatujui kisa iko nakuwa ni nini. Na sisi tunataka njoo vita. Kazi yetu sisi ni vita, haiko kwenda kuikala.
Lakini Umoja wa Mataifa umesema cessez-le-feu. Kisha rais leo anasema kwamba vita visipomalizika vya risasi uchaguzi hakuna. Kasaini mikataba ya cessez-le-feu. Unaona alichokisema na alichokisaini vinaendana?
Baba Fatshi Béton naye ni mwanaume, atafanya nani vote namna gani? Na vita ingali mwinchi yake. Hawezi.
Na nyinyi ndo anawategemea. Akasema kwamba vijana mjitokeze, wazalendo mtoke, mkatolewa maporini, mkasema kwamba sisi hata siku mbili siku tatu. Sasa ndo hapo hapo, ndo maana ndo tungali tunazunguka zunguka hapo hapo kwenye hiyo mada.
Okay, merci. Na mimi ni sisi tunafuata mkondo wa rais gisi iko anasema, gisi iko anatamka. Gisi iko anatamka twende tupigane vita. Na tuko na droit kupigana vita, lakini wakuu wenzetu wazalendo hawako wanataka ile habari ya kupigana vita. Pia serikali yetu ya FARDC tupatie munitions, tupatie maarme lourd, tupatie nini, kila kitu tunaituingiza kusha de bataille.
Mshawaambia?
Ile yote wanajua, ndugu mtangazaji, ile yote wanajua, s'il vous plaît, banajua.
Nafikiri na hivyo wanavyo ambavyo hawawapi hivyo vitu, mnafikiria kuna njama zozote?
Sisi hatujui njama na hatujui, hatuwezi sema serikali ya Kongo mubaya, waseme iko na njama fulani, tunajua kamem. Sisi tunajua tukienda kwenye shamba la vita, kama uko na telefoni, tunakamata telefoni yako tunaitia njoo pembeni. Tunakwambia bwana, acha kuita kwenye telefoni. Lakini kitu cha muhimu tu batupatie munitions, batupatie ration, dawa, tuingizane kuanzia Bukavu, Goma, tunaiprogresse team mpaka kwenye enemy alitokeaka.
Jenerali Kuruninga, mbona mtachanganya wananchi? Majuzi hapa nyinyi majenerali mkasema sasa hivi serikali inatupatia kila kitu, serikali inatupatia kila kitu, hatuna tena njaa. Tena mnasema kwamba mpewe munition. Mbona watu hawaelewi elewi hivi?
Labda kuko wenye napewa ile mamunition na wiko wanafanya kazi. Bapime kwanza kunipatia kwanza operation kuruninga gisi niko hapa. Gisi mimi niko hapa nipatie operation, banipatie na wengine wa viongozi watatu. Me condition banakuwa nyuma yangu. Bakuwe si ordre ya kwangu mimi ya kuwatumikisha pale gisi tutafanya kazi. Utaona adui aweza kaikala hapa Kamanyola dakika ngapi, wala hapa Sange Kabunambo hapa.
Kuna viongozi wenzako wengine walisema hivyo hivyo, lakini imekuwa miezi sasa.
Labda kama alipewaga vitu hawakuvitumikishaka, lakini sisi tunajua tutavitumikisha.
Lakini mimi siaonaga hata kitu yetu ilipewaga. Kama wenyewe walisemaga, mimi sikusemaga ile.
Serikali imesema juzi juzi hapa kwamba wanatoa milioni 4, 4 millions de dollars kila mwisho wa mwezi kwa wazalendo.
Ndugu mtangazaji, ile ndiyo tulipataka, lakini kwa kusema uhakika ubaga ubaga, haikuwa seme ni hela ya kukuja mwaseme mtu unabeba hela eti mamilioni wala nini, waseme ni franka ya vita. Ile ilikuwa ni felicitation kwenye kutosha M23 hapa gisi tulidelogia hapa kwetu Uvira, na njoo gisi M23 iliendelea kutoka kuprogresse kurudia kwanza nyuma kidogo.
Zile 325 dollars.
Ah oui, kwanza sisi wamoya zote hazikueneaka, hatukuzipataka zote.
Tunakaribia mwisho General Kuruninga, pengine kuna neno lako la nyongeza kwa kumaliza?
Neno la nyongezo tunaambia tu gouvernement yetu ya Kongo na wenzangu wazalendo, majenero wote wa wazalendo, kwa ule mwenye anaona mimi nimesema mubaya, lakini mimi tunataka kufro kwenda kuikala kufro ile njoo hatutaki. Tunataka mambo ya kuprogresse. Kwa hiyo njoo yenye tunataka kuambia serikali yetu ya Kongo.
Tunakushukuru mon general.
Tunasema asante sana ndugu.